Leo naona na nafasi, nafikiri itakuwa jambo jema nikitumia hii nafasi leo kwenda kukagua kazi za mafundi. Kwa muda wiki nzima nimekuwa na mafundi wengi dukani na wateja wengi, lakini sijapata nafasi ya kwenda kukagua kazi zao. Naona leo itakuwa jambo jema nikienda kukagua kazi za mafundi. Nafikiri vizuri nikikagua kazi za mafundi tiles. Pa na mafundi nafikiri Frank. Halo. Franki, mambo vipi? Uliniambia kwa Chamwino eh? Nakuja Chamwino, nataka kuja kukagua kazi zako. Si uliniambia Chamwino Ikulu kwa yule mteja? Yule aliyechukua boksi nyingi juzi. Basi nakuja hapo, nikifika hapo Chamwino Ikulu nitakupigia uje unipokee. Haya. Poa. Haya, hapa inabidi niondoke sasa hivi niende Chamwino Ikulu. Kama unavyojua sisi Najel Builders tuna mafundi wengi, tuna mafundi bomba, tuna mafundi umeme, mafundi welders, fundi rangi. Kweli kweli hii ndo Ikulu. Yaani kuna mabadiliko makubwa jamani. Aise. Hebu sasa tuende kwa fundi bwana, tukaendelee tukamkague fundi yule kazi zake, maana ukiendelea kushangaa hapa utapoteza muda bure, maana mabadiliko ni makubwa mno. Hii barabara haikuwepo, ilikuwa barabara ya vumbi. Hebu cheki sasa hivi ya lami. Jamani.
Naitwa Frank John, natokea Ilazo. Mimi ni fundi tairizi. Nilipigiwa simu Chamwino kuwa kuna kazi, nikaenda Chamwino. Kufika nikaangalia mazingira ya site. Nilipofika mazingira ya site nikaona ile nyumba ina vyumba vinne na vyoo vitatu na vibaraza vyake. Nilipofika site Kweli nikatoa vipimo kuwa bwana, chooni tuweke marumaru za 25 kwa 40 ukutani, chini tuweke marumaru za 40 kwa 40, koridoni tuweke za 50 kwa 50 na kwenye msingi tuweke za 40 kwa 40. Nilivyopima, nilivyomwambia bosi, bosi kaniambia sawa, twende tukanunue mzigo. Nanunulia wapi? Nikamwambia mzigo nanunulia kwa duka la Najel Builders kwa barabara 6 karibu na msikiti wa Warangi. Akaniambia sawa, tunaenda kununua. Tukaenda kununua mzigo. Tulipofika site tukaweka mzigo. Kesho yake tukaanza kazi. Tulipoanza kazi, nikaja na marafiki zangu, mafundi wenzangu. Nikamwambia bwana mafundi, tuanzie vyooni. Fundi akasema bwana sawa, tuanzeni vyooni. Tukajenga vyooni, tulipomaliza vyooni tuka set corridor. Tulipo set corridor tumemaliza, tukajenga vyumbani kwanza. Tulipojenga vyumbani tukajenga sebule. Tulipojenga sebule tukaingia dining, tulipoingia dining tukaingia jikoni, na leo tunajenga kibaraza cha mbele na msingi. Lakini mshauri sana bosi tununue tiles za Tanford kwa sababu tiles za Twyford wapo vizuri, wapo imara na marumaru zao ni imara nzito na hazipishani.
Naelekea Mipango. Hey, hichi kipande cha barabara kilikuwa kijatengenezwa kwa kama wiki mbili tatu, palikuwa pabovu hapa. Kimeshatengenezwa sasa hivi kiko vizuri. Jamani, Dodoma sasa hivi inabadilika. Hapa ilikuwa pabaya kweli, lakini sasa hivi pamekuwa pazuri. Mimi naelekea zangu Mipango na kwenda kupiga story na fundi Mudi, kwenda kuangalia kazi zake. Twende site, twende pamoja tu.